Karibu katika chaneli yetu.
Karibu katika chaneli yetu JL TV.
Hii ni JL TV, kipindi ni Maisha na Mapenzi. Mtangazaji wako ni mimi hapa Kaburinyo Fancho, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Leo tuko huku Majohe ambapo tunataka tuongee na dada hapa mawili matatu, kubadilishana mawazo na kuangalia mustakabali mzima wa maisha na mapenzi yetu wapi yanapoelekea. Habari yako dada?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Justina Mude, kwa jina la kisanii jina jingine ni Mila TZ.
Unajua unatumia?
Mila TZ.
Mila TZ.
Yes.
Ah, okay, wewe ni msanii?
Yeah, ni msanii.
Okay, tutazungumzia sanaa yako pia. Ngoja tuzungumzie hili ambalo la kwanza kabisa tutakalo. Sasa hivi vijana wengi wanaoana lakini ndoa zao hazidumu. Unavyofikiri wewe, sababu ni nini na changamoto mpaka ndoa nyingi huwa hazikai sawa?
Kwanza kabisa ambacho nataka kuongea ni kwamba sababu kubwa ni hivi kwamba ni watu wawili ambao wanakutana sehemu moja ya ghafla. Wakikutana hiyo sehemu wanaambiana, wanaelezeana hisia zao ghafla bila kufahamiana, bila kujuana vizuri, upande wao wenyewe na upande wa wazazi, wote pande mbili. Hawa watu wanapopanga lengo lao la kwenda kuoana, lazima ndoa yao haitodumu kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo watakuwa bado hawajalizika navyo wenyewe kwa wenyewe ili kuweza kuishi kwa uvumilivu. Lakini wakiwa wameshakutana muda mrefu, wamekutana wakajenga urafiki, wakakaa vizuri, wakajuana madhaifu yao kiafya, kiuchumi, jinsi ambavyo wataishi kwa kipindi hicho, hawa watu wanaweza kudumu kwa sababu hata watakavyoingia kwenye ndoa watajua ni jinsi gani ya kuweza kukava matatizo yao. Yes.
Ametuambia kwamba watapoingia kwenye ndoa ndo jinsi gani wataweza kukava matatizo yao. Dada ameongea point sana na kwamba walivyokutana wanakurupuka kuingia kabla hawajaangaliana wapi wanapoelekea. Unavyofikiri wewe, ni nani anatakiwa wa kwanza amshawishi mwenzie ili waende katika swala, bwana, hebu tuangaliane kwa muda huu, au wanakurupukia vipi?
Mimi niseme pande zote, wote, si kwa mwanaume wala si kwa mwanamke. Wote wanatakiwa waambiane pale wanavyokutana. Kwanza kabisa wanavyokutana wasikurupuke tu kuambiana kwamba mimi nimekupenda. Kwanza anatakiwa mmoja wapo ambaye amempenda mwenzie, wanatakiwa kwanza aanze urafiki. Urafiki ukianza, wakishajuana, najua wataelezeana mambo mengi, watakaa, watafahamiana vitu vingi sana. Hawa watu wakishafahamiana hivyo, inakuwa ni rahisi sana kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ni watu ambao wameshakaa, wakafahamiana, wakajuana vizuri, wakajua matatizo yao. Mwingine anaweza akaa kwenye changamoto ya kiafya, mwingine anaweza kwenye changamoto ya kipato. Sasa mwingine anaingia tu kwa sababu ameona labda muonekano wa mwenzie upo hivi bila kujua kwamba labda mwenzake huko nyuma ana matatizo gani. Sasa akiingia bila kujua yeye mwenzake ana matatizo gani, hawa watu hawezi kudumu kwenye ndoa. Kwa sababu wanavyoingia ndipo watakapojua zaidi mwenzangu ana changamoto ipi. Lakini wakianza urafiki na wakajuana vizuri, hawa watu watakuwa ni watu ambao wanaweza kuvumilia sana kwenye mahusiano yao.
Ni watu ambao wanaweza kuvumilia sana kwenye mahusiano yao, na vile vile kwamba tusioane kwa sababu ya muonekano. Na watu wengi sasa hivi wanaoana kwa dada alivyosema kwa sababu ya muonekano. Yaani ukiwa uko smart lakini kia kipato huna, nitakuja kwa sababu uko smart na kuamini kwamba kipato unacho. Mwisho wa siku vile vile nakuja kuona shughuli inapokuja kuwa ngumu. Ni katika swala zima ambalo tunataka tulifanye kwa sasa hivi. Je, tunawashauri nini sasa? Hebu tuwashauri kwamba hawa watu kwamba katika kabla hawajaingia ndoani.
Hawa watu nawashauri kwamba kabla hawajaingia kwenye ndoa wanatakiwa kwamba wafahamiane vizuri upande wa wazazi wao wenyewe, kipato, kiafya, wajuane vizuri, ndo baadaye wapange ratiba ya kuweza kuoana. Kwa sababu wakipanga ratiba, mimi najua kila kitu kitakaa sawa na watu watadumu kwenye ndoa yao, kwa sababu kwenye ndoa lazima kuwe kuna uvumilivu. Changamoto ni nyingi sana, lazima mtu ajue kumvumilia mwenzie, kwa sababu kama wametoka mbali Na wakafahamiana vizuri, uvumilivu lazima utakuwepo kwa sababu ni watu ambao wamekaa sana, wamejuana, wamefahamiana kwa wazazi, upande wa mwanamke na upande wa kwa mwanaume. Kiukweli hao watu watadumu. Kwa hiyo ambacho nashauri kwamba tusikurupuke sisi vijana, maana mimi mwenyewe ni kijana na huko ndo napoelekea. Kwa hiyo nashauri na najishauri kwamba tusikurupuke. Tusipende muonekano wa mtu, usipende mtu kipato chake, kwa sababu kipato sio mapenzi au muonekano sio ndo utakao kufanya wewe umvutie kwenye ndoa, kwa sababu kwenye ndoa lazima uwe na tabia. Tabia ndo itakayomvuta mtu kuwa na wewe. Ukiwa na tabia njema, ukiwa ni mtu ambaye unasikiliza mwenzako anachokiongea, anakushauri, mnatakiwa mshauriane anavyokuambia jambo. Kwa hiyo mkishashauriana pale, nahisi kila kitu kitakuwa sawa. Watu watashangaa, mmekaa muda mrefu, mmepata watoto wenu, mnaendelea kwenda juu zaidi kiuchumi, kwa sababu ni watu ambao mmeelewana muda.
Hii ni JL TV. Dada ni msanii wa
Ni msanii wa Bongo Flava.
Wa Bongo Flava.
Yeah.
Una nyimbo yote ambayo ushaitoa?
Ha, nyimbo nimeitoa.